In addition to the overdose, she was sexually assaulted.
Wewe. Are you responsible?
No, I have no idea. Tumemleta hosi tukiwa na Tina.
Hypocrite!
Tina, nimejaribu kuuliza Tina ni nini mbaya hajaniambia.
No! And where's Tina? Out!
No.
No. No, not on my girl. No, doctor, just on his life.
She will be fine. She will be fine. I've done what I can do best for her.
Niamka vizuri.
Karibu mwanangu.
Thank you.
Tuharakishe ili tuende kazini, kila mtu aende kazi yake.
Kwani haja nikuongezee dad?
Kidogo tu, kidogo tu. Tosha, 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 sababu naona vile umezoea kusafa. Wewe, shuga hiyo itakuwa mtego mbaya.
Si lazima nikuserve dad.
Lakini unastahili kusafiwa.
Nafanya vibaya.
Wewe unasafiwa na nani?
Dad.
Wewe, kuna kitu naangalia hivi. Najua mzee na wazaga mambo hivi na hivi. Miaka inaenda. Yako inaenda.
Si ungewacha tukunywe kachai dad kwanza, alafu tuongee hiyo story.
Si ni kusema tu, kutaja tu, sijasema lolote.
I know. I know.
Lakini unajua pale naelekea.
I know. I know.
Nataka kuitwa babu. Okay. Bali na hayo, kuna kitu inawaza kwa akili yangu. Sababu si shule ushamaliza?
Yeah.
Si ulimaliza shule?
Shule yeah.
Basi. Unaona mimi nazeeka kama hivyo nilikuwa nakwambia hapo mbele. Kuna kitu tunataka tuangalie kuhusu biashara zangu.
Ni gani hiyo dada?
Maana biashara zangu sina mtu mwingine wa kuachia, na sometimes najisikia nataka nguvu mpya. Na nguvu mpya ni wewe. Wewe ndio unaweza kunisaidia kwa hii kazi. Sababu hata kusahau inaingia kidogo kidogo. Na siwezi trust watu wa nje ukiwepo.
It's okay. Ni sawa dada. Lakini kuna kitu moja pia unafaa ujue.
Basi. Kitu gani?
Sasa mimi niko na mambo zangu. Na apart from that, hiyo kazi unasema unataka kuniachia, sijasomea.
Hujasomea?
On top of that, kuna vile nasikia nataka freedom yangu.
Freedom.
Yeah.
Freedom ni nini sasa? Nikikwambia sasa ukuje uangalie ile mali nimekutafutia na hii vitu yote ni yako. Unasema hiyo ni kufungwa umefungwa?
But dad, I have other ways of making money.
Umenyimwa freedom? Ai, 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 sikuelewi. Na sasa hii kazi yetu tutafanya nini?
Si tutatafuta mtu dad.
Mtu ukiwe uko nitafute mtu.
Yeah. Si niko na vitu zingine nafanya.
Nani atanirithi? Si ni wewe?
Dad, you don't understand me.
Hey, Victor is my son.
You don't understand me.
Na kwa understand lakini sikuelewi. Hii mambo hainiingii.
Alafu saa zingine dad unapenda argument. Cheki hata sijaweza kukunywa chai.
That is, hebu kaa kidogo, kaa kidogo. Hiyo sio argument, hiyo ni discussion, my son. Na lazima usikie babako.
Dad, si nishakuambia mimi niko na biashara zangu. Si nimeshakuambia.
Sasa nifanyeje?
Sasa unataka kuninyima freedom.
Sasa unaenda wapi sasa ile tunaongea?
No dad, nitakuja tutaongea baadaye.
Oh my guy.
Oya Amanda.
Yes.
Wapi simu yangu? Umenionea simu?
Yes, ma'am. It's here.
Oh, is here.
Yeah.
Okay. What are you doing?
I have a vacancy here.
Na computer haki. Ati?
I'm looking for a scholarship here.
We talked about that. Have you gotten them? Hi. It seems you are... Oh. Ebu. Login. Haya. Surely. Yani unaenda.
Eh,
Unaona hapa ni Canada na Britain.
eh.
Wengine but iko expensive sana. Is it do inform dollars?
Oh,
But this one anasema full scholarship.
Full scholarship ni mbili tu. Nimepata hiyo ya Britain na hiyo ya Canada.
Na ingine. But mimi napenda Canada. Situpange uende. Wameshakubali.
Eh, yeah.
Are you sure you want to go? Uko tayari?
Yes.
Afadhali hata nitafute chochote chochote niuze upate visa. Unajua visa ndio inakuanga shida.
Mm.
But with God you can go.
I
Tuanze kuprocess visa.
yes.
With an invitation haitakuwa ngumu sana.
Eh.
Wewe wapi dadako?
Ah, niliona ametoka but sijui penye ameenda.
Haki Tina na hiyo mguu yake anafaa kuitwa roller coaster legs.
Yeah. Hata na ubaya.
Anaweza kaa hapa 2-3 hours atulie.
Eh, anaweza. Eh, atatulia tu.
She's become too much.
Mm. Hana ubaya, atakuja tu sai.
No, the same. Napenda kumtetea.
Eh, ako sawa.
Napenda kumtetea. Hey, most of the times I know she, don't think I'm a fool. I know she's up to no good. Najua kuna na vile ako innocent akiongea na mom. Mom.
Eh, lakini hata
Unaona kama mimi ni mzee? Unaona kama mimi ni kajinga? Wapi?
wewe si mjinga, lakini atakuwa tu.
Acha nikwambie. Zile degree mnaenda kusomea maisha, hizo nilifanya kitambo. Na masters na PhD permanent, head damage, everything. Hizo nilifanya. What's remaining ni nyinyi kuangalia hivi muone kama by then nichunge msipitie hizo. Juu zangu hazikuwa haikuwa rahisi. Unafikiri hizo degree ati zinaweza kupewa bure za maisha?
Yes.
Lakini with you I nipeagi stress. Dadako ndiye ananipea stress.
Yeah.
Na umwambie alichunge na mimi.
Eh, nitamwambia.
Mwambie asinione mimi mjinga.
Ni sawa, mama.
Late ati saa 9 usiku ati ako chatting na anacheka. Siku ile ingine aliingia saa ngapi? Mnadhani nilikuwa mwambie anjuke.
Pole.
By the way naondoka. I won't be long, nitakuja, lakini kama akija mbele yangu mwambie
Eh,
nataka kuongea na yeye na acha kujificha.
sawa.
Sasa alisikia niko bedroom najitayarisha, ati ni simu anaongea nayo. Nimemwona akinihepa.
Ni sawa.
Mwambie I need to talk with her.
Mm. Sawa, sawa.
Lakini but I'm coming back.
Sawa mama. Usijali.
Okay. Angalia huko vizuri.
Asante, asante.
Sawa.
Haya. Aki sahii ndo unakuja na venye mama amekutafuta.
Mbona ananitafuta?
Unajua utapea mama pressure. Juu hizo mambo zenye unafanya na kutoka huku venye unataka, mama anakuja hapa anapiga kelele. Sasa unataka kumuua mapema. Mimi unajua sina mama. So ukimuua mimi nitabaki na nani? Na pia wewe utateseka.
Eish. Relax.
Unaona kama ni kitu ya kawaida lakini utamtesa sana.
Umemaliza kuongea by the way niongee because now skiza.
Mi ni mtu mzima, niko na ID.
Ehe.
Unajua hivyo?
Eh.
Alafu hii nyumba kwani hata mtu hawezi toka nje hata upate fresh air?
ID si kitu. Si pia mimi niko na ID. Lakini venye iko hata hatuna shida na wewe. Lakini venye unafanya hii mambo, mi naona penye mama ameelekea tutamkosa. Na ujue mimi sina mzazi. Mimi nimeadoptiwa hapa. Wewe uko na mzazi.
Lakini si bora mi urudi. Shida yenu ni gani?
Shida yangu ni uchange. You change your character. Wacha kuenda usiku na mchana. Yaani hakuna wakati unakaanga huku. Ukikaa huku ni kulala tu kwa kiti.
Ah, sikiza. We kama umeamua unataka maisha yenye ina boring, kazi ni kushinda huku umeosha huku. Mimi hapana, hatuwezani hivyo. Na by the way mimi nahama huku by the way, very soon.
Hapana, usihame. Mimi hata sina ubaya na wewe, lakini uchange your character tu ndio sitaki.
Nahama.
Juu sasa unapea mom pressure. Wewe ungemuona hapa venye amekuja kukulizia.
Ati hiyo character hutaki.
Anakujaga kila wakati, ako wapi? Ako wapi? Surely. What are you doing?
Sasa wewe unaniambia hiyo character hutaki kama nani? Mtakuwa mnatafuta mtu wa kuuliza ati ulifika saa ngapi, sijui unaenda wapi, mnakosa.
Hapana.
Sawa?
Hapana. Usiende, just change your character.
We, alafu by the way, learn to how to mind your own business.
Waki tu pole, lakini uchange. Sawa tu.
Hey, Manu.
Basi.
Unajisikia na sugar?
Azi, mi siku hizi niliamua. Utafika tu hapo. Niliamua ni kunywe ikiwa hivyo.
Mimi nikunywa chai bila sukari. Eh, can't.
Hata mi niliishi kusema hivyo. Lakini si unaona siku hizi ni hivi. You reduce your lifespan. Ama tunaitanga longevity.
Acha zako. Job by the way iko aje?
Ukianza kukunywa. Kuko sawa, ndo naangalia angalia neno hapa. Ni kazi tu na pia naona wasee wenye tunafanya nao wako sawa. Labda the other side huko, unajua unafaa ku travel this week.
Zile vitu yeah, lakini kuna vitu zilikuwa zinafaa ziingie. Hope zitaingia vipoa. Alafu unajua nilikuwa nimezipata na bei poa.
Incoming voice call from Walker on SIM Airtel.
Who is that?
Okay, tuendelee na biashara, achana na hawa watu. I think he's a client.
Biashara. Kama ulipata mtu na sina habari.
Kwa sasa hiyo mambo, kwa hiyo ikifika time hata si utaniuliza, nitakwambia. For now niko kwa biz to establish hii empire ifike fiti na naona tunakaa poa. So wakati tutafika fiti bas.
Hata kama angalia time.
Ah, time iko sawa, time is always right. When it is right. Time is always right when it is right.
Okay.
So nini mbona mko na mbio mbio hivi?
Ujione.
Ah, si time ikifika nitawashtua.
Unawasi.
Pole pole tu.
Bora ulete kitu.
Haina si utaona tu.
Mali safi.
Kutulia tu utaona, lakini sasa unajua pia definition ya mali safi nayo. Mali safi na definition. Naweza kuona ikiwa safi kumbe.
Pande ile ingine si sawa.
Sawa sawa sawa. Sasa kuna consignment inafaa kuletwa. Na sijui ama umeambiwa. Kuna client na Tom, na client fulani hapo amekuwa akitusumbua.
No.
Na hiyo shughuli nilikuwa nimeambia Tom deal na yeye.
Ni kama hajaniambia but hopefully ataniambia though mtoto amekuwa mzembe mzembe hivi hafanyi job poa.
Sio hata siku hizi mimi niliamua kumweka mambo tu kando kando, anajuanga tu mambo ya juu juu. Kama saizi nadhania akiona hesabu tumepiga hapa na shughuli, angalie tu hivi bahati mbaya apatane na accounts. Do you think that guy can work again?
Hawezi, atasema tumetosheka.
Hiyo ndo shida. Sasa niliamua tufanye shughuli.
Na hajui tuna work hard kuachieve.
At the end of the day lazima atakuja kujua, but later in life. Juu saizi akijua hivi, unaona hata ni kama job ni kama tunamsi, huwa ni kama huwa na mforce kufanya job.
Ile kitu itafanyika, hatutamuinvolve ajue kama tumeachieve anything.
Unajua kwa nini nilimtoa kwa ofisi nikampeleka hiyo story ya kudeal na clients? Juu nilianza kuona ataanza kuspoil even workers. Even workers wataanza kuingilia juu alikuwa analeta jokes nyingi sana kwa job.
Hata ona
Juu unapata ni masaa ya job ashachukua na my friends na ni employees anawapeleka sijui lunch. Lunch kuanzia saa 6 wanarudi saa 9. So I chose to take.
anafaa kukanyangiwa.
Yeah, I just had to take him out. Unajua as a client, ukimtuma kwa client lazima utaenda upatane na client. And also the clients deal with time. So hiyo ndo maana ilifanya nikamtoa huko. But for now,
Mbona unapenda kunilazimisha nikunywe chai hivi wewe?
Unafaa kukunywa chai, wacha kupenda kukunywa hizo vitu zako.
Vitu zangu gani?
Si unaelewa tu.
Ai.
Mazoea vitu baridi. Sasa ukikunywa vitu moto.
Hi, hi.
Hi,
Hi.
Yes, girls.
Mom.
Poa sana.
Hi.
Yes, mrembo.
Mm-hmm.
You are here?
Mm.
Eh, it's a good day you are here. How are you?
I'm fine.
Somebody told you I told you you are beautiful sometimes.
Mom, I'm beautiful all the time.
All the time you are beautiful.
Yep.
By the way, do you look kioo ukiangalia kioo unaona kaka inakudanganyanga?
Of course haiwezi.
Let me tell you something.
Mm.
Safari yangu ya Isiolo haikuwa ni bure. Is you are the only we ndio tu ile kitu nitoka nayo Isiolo. Na sikujidanganya. Kwa hivyo nitoka kitu kizuri.
Kizuri.
You get that? Na by the way, I can remember me, do you know unaona kama kuna stima ilikuwa imezimwa? Si kuzima stima. But watch about yourself.
Mom, ni unaongea kuhusu nini by the way? Like hata sielewi stima Isiolo like
Weekend ulikuwa wapi?
Mom, hii story tena.
You just a text. Mom, I'm not, don't worry, I'm safe. Am I your age mate? Hapa ni kwangu, sio kwako. And listen, maisha ni sasa. If you don't chart your life now, utakuja kujuta na utalia na nilie. And I won't be there for you. It will be you who you regret. And I'm going to rest. Think about yourself. You get me? Unasikia?
Mom, nimesikia. Unaangalia?
Pole. But nilikwambia uchange.
Yaani kila mtu huku anataka tu ni change. Tina change, Tina change, Tina change. Yaani as long as niko hapa shida ni gani?
Lazima uchange. 'Cause for once, wewe wenye huwa unatoka mama kiwa, lazima uchange.
Ai. I respect mom by the way.
Yeah.
So much. Na that's why nikienda mahali naona nitachelewa na mtext. That is respect.
Yeah, lakini usikuwa unaenda usiku.
Nataka ni sasa huu mchana nafaa kutoa wapi marafiki zangu? Tunapatananga usiku.
Sam, I gave you the second chance. Si ati nilikuachilia kwa sababu nilikuwa nimepewa anything. I just chose to give you second chance. Na please be a good human being outside there. Si watu wote watakusamehea venye nimesamehea. And you make sure next time don't do that to anybody else, okay? Have a good day. Sawa, tutaongea.
Hey, Manu.
Yes.
Yeah. Umeclear mzigo yenye imefika airport kweli? Juu nasikia unashughulika na stori yenye We mwenyewe bado wewe ndio ulijilusha hapo ndani. Sam umemweka ndani. Na tena sasa umesikia tena umeleta pesa tena bado atoke. Bro, kwani ni story gani hiyo?
Tom, you need to relax. Just say hi.
Bro, sana relax aje. Unajua sasa hii ni story nyingine unatushughulisha.
Then
Hii tungekuwa sasa tunashughulika na biashara zingine.
no, kumwachilia hiyo ni kutupatia space ya kufanya shughuli zingine. Otherwise, if you continue following this guy peke yake, tutakuwa tukiwaste a lot of company time. We will waste a lot of time, a lot of resources, and at the end of the day, we might even lose ourselves.
Sasa ni watu wanashinda wakitupigia ama client bado. Kutoka ile siku bado umekuwa ukishughulika nayo story bro.
No, hii mzigo inafaa kuwa cleared on Monday, not now. So, you need to talk to them, tell them to wait on Monday because hata kwa hii copy hiyo letter hiyo. Hiyo letter yao hiyo. Ukiangalia hiyo date inafaa kuwa Monday. Yeah, this is Monday. Inafaa kuwa Monday. So whoever is calling today, they are calling you before the date. So unaongea nao on Monday. And now angalia venye umevaa. Nilikuacha hivi nyumbani. Why you to come ukiwa hivyo kwa job? You know our dress code here.
It's okay, I'm sorry bro.
I'm just giving you the last warning.
But
Next time you are coming dressed like this, you just go back home. Because we cannot condone.
okay, fine.
Unafaa kuongoza wengine. Unajua, you need to lead so that others can follow. Otherwise, you are just a bad example the way you are today, man.
Okay, sawa, fine bro. But bro, please change to please.
Sasa unanipeleka wapi? Mbali ama?
Sina kupeleka. Najua siwezi kuangusha.
Nimekuambia tu bora time.
Eh?
Time ndio tunaangalia.
Haina noma.
Eh.
I'll keep your time.
Lakini nilikwambia tu tuangalie tu.
Yes. Habari ya kushinda?
Poa sana.
Uh-huh. How are you?
I'm good, ma'am.
Yes. I can see you have visitors.
Yes.
Amanda, huyu ni nani?
Yes. Is my boyfriend.
Your boyfriend. Na hujaiona kuna maana ya kuniambia nijue uko na boyfriend ama shouldn't I know about your relationship, about your friends, about or shouldn't I be concerned about you?
Amanda,
Labda sikuwa nimekuambia, but he's my boyfriend, anaitwa Billy.
Billy.
Eh.
Okay. Okay, Billy, how are you?
I'm fine, ma'am.
Where are you from? Yaani kwenu ni wapi? Baba yako ni nani? Umesoma mpaka class gani? Kwani kuna degree ama kwani watu wanakuanga wazimu? Kuna ugonjwa gani? Kuna kifafa? There are those things we are concerned about as parents.
I'm even surprised that you don't know about this.
How do you come to my place? Hata mimi sijui hapa ni kwangu. Alikuwa amekwambia kuna nyumba na huku.
Amanda, haujaambia mom anything kutuhusu?
Mom.
Na kwangu unakuja namna gani?
Mom, ni mimi tulikuwa tumeongea na yeye na hapana.
Uliniambia nakuja. Hapa ni kwetu na ama ni kwangu?
Ni kwako.
Some things you got to get permission from me. Okay, sina ubaya. Okay, another question, my friend. Nikuulize. Ushaona kijana yote amebeba mimba? Have you ever seen a pregnant man?
No, of course.
Have you ever seen any man coming out of the labor or labor ward or akipiga duru huko ndani?
No.
Ushasikia mwanaume akipiga duru labor ward? Hujaisikia?
Pana.
Ushaona mwanaume amepanga mari clinic line kwa antenatal clinic kama wapi?
No.
Ushaona mwanamume ati yeye ati amelala ati mtoto sijui nini, yeye ndiye ako na mtoto sijui nini, yeye ndiye alizaa sijui nini. Usikia?
No.
Ushasikia?
But mom.
But I'm trying to take a point home. Haya masaibu yote after you have loved each other in secret inapatanga msichana. Let me make it very clear and clear to you. I'm not ready to be called a grandmother by any illegitimate child. The next time, tell me in advance. You are my in-law and we deserve to respect each other. Tembea. Wewe, si uende.
Mom.
Hey, nasema uende. Wewe ingia huku. Kaka. Ulikuwa unaenda wapi? Kwenda. Wewe umeenda.
Where's Tom? Joan!
Manu.
Yes.
Ah, hukujua vile time yenye Tom alikuja?
Aliingia saa ngapi?
Very late, around 3 usiku.
This guy is a joker. Na najua leo ni working day.
It's like jana alilewa sana. I think you should go.
Mlevi On a working day.
Yeah.
Kindly open for the gate.
I will.
Na harakishe mwambie nikifika kwa ofisi nimpate.
Right away.
Akiamka mwambie.
Yes, mrembo, Miss Kenya, Miss World.
Ai, ma'am.
Yes, msafiri.
Usianze.
Tourist operator, how are you?
Ai, ma'am, please usianze.
Nisianze nini?
Ai.
Tina, don't you think I care?
Of course you care.
You think I don't, nobody cares about you. You think you are just big enough, you can tour the world, uzime simu, nobody cares. You don't care about hurting other people. Do you know the people who love you are the one who get hurt most when you do such things? Wacha nikwambie. My dear, I love you. In fact, I love you so much.
Mama, acha nikuulize.
But
Acha nikuulize swali ma'am before uendelee.
a whole weekend.
Ma'am, sasa kuenda kwangu, kuenda nirudi. Ina hurt nani na ina hurt na nini? Na, ni mimi napigwa baridi nje na baridi nje ama ni nyinyi?
Sasa wewe kwenda kwako hatukuulizi, hata sikuulizi. But unazima simu, mara ulikuwa una text. Sasa hata hiyo umemaliza. Umefanya tu si tukae kama angels ama ni watchman wako tukugojeange anytime ukitaka kuja. Unafikiri unakosa usingizi. Do you know kama mzazi, do you know utakuja kuwa mama kama mimi wewe?
Ay, ma'am, kwani hujui simu huisha moto? Inazimika surely.
Yako na namba yangu si unakuanga nayo off head.
Sasa nafaa niende nikiombaomba simu nikikupigia?
Wenzako unakuanga nao hawana simu.
Ay, ma'am.
Wacha nikwambie, I came into this world before you and I promise you one thing.
Sasa si utakuwa na manamba mingi sana kwa simu.
Maisha ni yako. Lakini nashukuru Mungu sana. Mungu alinipatia Amanda. Mimi nilikuwa tu na mtoto mmoja tu, Mungu akanijalia Amanda. Akakuja kutuliza roho yangu. Sasa si ulikataa kukaa kama yeye?
Unataka kusema nini?
Na sasa yeye sijamzaa. Yeye wewe ndiye nimezaa, wewe ndiye una cause heartache, yeye anakuja kuponya roho yangu. Sawa, but I promise you one thing. Hebu niangalie, look at me. Si niangalie nikwambie kitu. Mimi sitakufa kama nimekunywa dawa ya pressure ama diabetes ama hizo magonjwa zingine mnaitanga lifestyle, because in this world I came alone and I don't care, I don't regret and I don't fear as I tell you that.
Hey, ma'am, ma'am, ma'am. Hey, ni sawa. Acha nikae chini.
Lala, uponye hangover.
Ai, ma'am.
Umekula kwanza? Chakula imejaa jikoni ukuli.
Niko sawa. Niko sawa ma'am, sikiza.
Umekula nyama choma.
Haya.
Chakula ya kwangu ni kuharibu, itaharibu diet ya tumbo yako.
Sasa hata upe mtu chance ajiongee.
Tom.
MCs.
Sasa ni shida yako ni nini?
What's up, sis?
What's the time?
Oh, come on, sis.
Don't you remember today is the you are supposed to be in the job?
Sisi kwani leo ni siku gani?
Don't you know you are supposed to be in the job today?
Sisi naona kwa busy, umekuwa busy kama bro na
Shida yako inakuanga gani? Si ukuwe serious na maisha.
Kwani sisi mnataka nikae serious aje?
Unataka kukua aje? Jana umekuja usiku. Umeingia hapa saa 9 ya usiku. Now saidi unaamuka. Kuna job uliwacha kama iko pending. Who is supposed to take care of that?
Sisi I know. So kila day utaishi kunikelelesha kila day.
What do you know? So you don't want me nikukeleleshe, si ndio? Then do the right thing. Ebu amka haraka na uende kazi. Na ukuwe serious na maisha.
Wacha nichukue jacket sis. Kwani nitaenda hivi?
Okay, you go.
Hey dad.
Halo, halo.
Hi.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Hebu nisaidie kuwasha hii.
You good?
Yes.
Dad, hujaizoea kuwasha hii kitu na umeishi nayo.
Wewe washa sasa ile iko, wewe uko. Nastahili kukaa hivyo tu.
Ai dad, unaniangusha. Otherwise, umeshinda vizuri.
Ah, poa sana, mimi sina neno. Yes.
Guess what?
Ni guess.
Yes, dad.
Umekubali wito wangu wa kufanya kazi pamoja?
Zaidi ya hiyo.
Mm?
Yeah.
Zaidi ya hiyo?
Yeah.
Haya, kama ni zaidi ya hiyo lete basi. Harakisha.
Nimepata msichana naweza oa.
Aha. Oh my.
Nimepata msichana naweza kuoa.
Are you serious?
Finally.
Ai, hiyo ni mzaha bana.
No.
Lini tupeleke hii mahali?
Huyo msichana anaenda ng'ambo.
Ng'ambo.
Aya.
Wapi?
Anaenda abroad.
Dubai. Kuleta mizigo.
As per now. As per now I have no idea. Lakini nitakuambia. Sio kule, lakini haendi kuleta mzigo.
Maybe ni mwanabiashara kama mimi.
Hapana. Anaenda kusoma.
Kusoma.
Yeah.
Aha. Halafu? Kwa hivyo sio kitu ya kesho.
Of course, it's for any time.
Na hapo sasa itaenda namna gani?
So I was thinking, hata kama ni kuenda majuu, twende na yeye.
Miaka ngapi anaenda kusoma, siku ngapi, miaka ngapi?
5 years.
5 years.
Lakini sasa tunaweza enda na yeye.
Hiyo mambo hainiingii vizuri.
Sasa gani tena? Ya kuenda majuu na yeye ama ya mbona?
Hiyo ya kwenda huko.
Just the other day dad uliniambia nitafute mtu sababu nataka wajukuu. Tena hiyo imekuwa ikuingii tena.
Muone. Sio uende kule ukapotelea huku. Watu wanaenda kupotelea huku Ulaya.
Sa siendi kupotea. Sasa unaona shida yako dad inakuwa gani? Kenye nataka ni kama kenye nataka sio hivyo wewe unataka.
Hiyo ni shida kweli? Sisemi hivyo.
Yeah, that is ni hivyo. Kenye nataka sio hivyo unataka. That is why tunapigianaga kelele kwa hii nyumba.
Haya, umeenda tena? Umezoea? Hakuna siku tutakaa hapa na imani.
Come in.
Hey bro.
Tom, do you know today is a working day? What is the time?
Oh bro, sorry. I thought it was Sunday, bro.
There's nothing funny.
No,
Why are you laughing?
nothing, bro.
Don't you see that you're messing with the company time?
Oh, come on. How are you?
I'm fine, but I'm not fine. Yes, I'm fine, but I'm not fine.
What's up?
Okay. Ilikuwa weekend. Nilikuwa nimeenda kwa fans na my friends, you know.
Weekend iliisha jana. Today is on Monday. You know, you need to have limits.
Yeah, so
Plan your life. Ujue Monday, Friday, sherehe umekuwa nayo kuanzia Friday, Saturday, Sunday. Today is a working day. You need to be very sober. Ukuje job, tufanye shughuli.
okay, I know.
Then we'll be okay. Otherwise, ukiisha sherehe hivi, hata pesa ya kupiga sherehe utatoa wapi?
Hivyo unajua.
You know we earn from here?
The whole week nimeshinda. Unajua unashinda ukiendaenda. Mimi nimeshinda kwa office na mimi najua mama. Nimeishi kuwa busy kila time.
Nimekuwa nikienda sherehe, that is.
I don't mean that, bro.
Sit down.
Yo, you know, bro. I have to ask you something. Na usinibebe kwa ubaya, bro.
Yeah.
Ni bro yangu mkubwa but kuna kitu huwa inanisumbua pia but nashindwa juu hauna girlfriend, huendi bash. As in, sijai kuona kwa party, bro. Huh? Alafu kitu ingine. Kajaba sijai kuona ukichana, sijai ona watu drink. Bro, hii ni life gani?
You see, Tom, that is my private life. Na maisha yangu ya siri, ya ndani. Sifai kuwa na kuexpose. Oh, you need to approve my life. Ndio sasa nikuje nifanye mambo mbele yako ndio ujue I'm living.
Sivyo bro, uni understand. Namaanisha hivi bro. As in, we si slave. Mbona unakaa kama slave? As in, maisha ingine boring, hata mse, kwani hizi ganji zenye watu wanatafuta zinaenda wapi bro?
You see, my life, my choice. I choose how to live, and also you have your own choice. I'm at liberty to choose the life I want to live, and you also at liberty to choose the life you want to live.
Yeah.
So if this is what makes me happy, why not live this kind of life? Wewe si unafurahia kuishi venye unaishi? Mbona wewe hutaki kufurahia venye hutaki nifurahie venye mimi naishi?
So, in short unafurahia venye uko.
Okay, what is your problem with my life?
Hapana bro, changamka wacha kukaa hii life. Ai, bado unazeeka. Sasa unafaa uko na ka girlfriend kenye utaoa wake.
And who told you that I don't have one? Just go back to your office.
I know.
Fanya kazi yenye ilikuleta hapa.
Oops. It's okay.
Maisha yangu tutaongea huko nje ya ofisi.
Yeah, it's your life.
Hapa ni kazi. Just go back.
Just stay your life.
And be disciplined. Jue ni ofisi, sawa?
Bye.
Good.
Umesuggest kama
Mimi nilikuwa nataka like 40 30.
40 plus.
Okay.
Tukiita best mmoja anakam na best mwingine.
Exactly, sis.
So hao ni around 80.
No.
Just imagine.
Oh, no, no, sis.
Sa
Budget yako, as in budget ya mlikuwa mmepanga how much hivi? Like, okay.
kulingana na bro, si unamjua ni wa class.
Yeah, no, yeah. No, that's why,
So bas, budget yake lazima ikuwe high.
so tunataka sasa tumsurprise this round. So nataka kitu itakuwa as in at least,
Lazima tutatengeneza mambo.
yeah?
Kwanza tuangalie pande ya kinywaji, drinks ikuwe kibao, na uchunge sana, usifikirie sitakuwa nimekuangalia.
Hiyo kwanza sana. Drink kibao. Hata sisi nitakuwa by the karibu na sitakutoka karibu. Sitakunywa sana sasa.
Hapo hiyo pande lazima ujiangalie.
Yes.
Drinks lazima tuangalie sana. Story na food lazima tutafute story na buzi, lazima utafute vijana vijana wenye wanaelewa hiyo story.
Yeah. Good.
Na mimi pande ya food nitajua vile nitajipanga.
Deal.
Hapo unaonaje?
Hiyo iko fine. Kwanza leo napiga mamuri yangu, juu sitaki wase wengi kibao. So then si nitaku update.
Na mimi nitaongea na watu kadhaa.
Alright.
Sasa hiyo si ni deal.
Deal, sis.
Tuko pamoja.
Yazi.
Okay, I'm going. I have a conference somewhere. By the way, nilikuwa nimewambia kuna conference. But please. Wacha kukaa tu mpaka nikuchunge. Unanisikia my dear? Hapa kuna sheria, ni kwangu. Wewe na kila kitu chenye kiko hapa kiko under my authority. Hii mlango no. Not unless I don't know. Na ujue kubishabishana na mimi haikuangi na bahati. Unanisikia? Umenizoea lakini ujue hakunanga bahati. Let me go. Nitakuwa nikiwa call.
Sawa sawa ma'am, bye.
Kisha unanieka by the way.
Nimemaliza.
Kwani unajipaka nini?
Si kwanza uniambie ama niko smart. Unajua mimi sijazoea hii maneno.
Uko poa, uko poa. Hii sana.
Niko sawa?
Hata sijai kuona ukikaa hivyo. Aya, sikiza.
Asante. Hope nitakuwa safe.
Ujue ni mimi nakuangalia. Alafu pia drinks nitakubuyia. Na sitakupea ati kitu itakubeba haraka haraka. Like
Hata sitaki kukunywa, mimi nakunywa soda.
ai?
Si ndio?
So ni sawa tu, utakunywa tu hiyo soda. In fact hata hakunanga pombe.
Oh, sawa sawa.
So twende tuishie.
Hii nywele yangu iko sawa?
Iko poa. Na mama sijaribu kujua tulitoka kwa hii nyumba. Usijaribu kumwambia.
Sitamwambia.
Twende.
Asante.
Amanda. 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 He he. Kai. Tafanya nini? Amanda. Kai, sasa nilikuwa nakubeba mbona? Ui. Maji, maji. Amanda. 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 Please amka. Ebu kwanza amka uniambie kama kuna kitu kingine ulikunywa isipokuwa yenye nilikupea. Sasa unalewa aje kama sijui. Amanda. Amanda. Kai, sasa nifanye nini? Amanda, aki unajua mama atakuja. Amanda amka. Kai. Amanda, ona nguo yako iko na damu. Amanda. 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 Ebu amka. Oh, shit. Amanda. Kai, Mungu wangu. Kai, I wish singeenda na huyu. Kai. Sasa nilikuwa nakupeleka wapi? Amanda. Hapana. Amanda, you need to wake up and tell me who did this to you. Amanda.
Safi.
Yeah, it's fine.
Mbona umeboeka hivi? Siku hizi unakaa ma stress ma stress.
Kutu fiti. Kurelax tu, unajua having some days off si mbaya.
Ama ni movie unawatch hapa inakuweka wasiwasi?
Mi hata sijui na watch nini. No, I've been watching but sijajua na watch nini.
Hmm? You mean it's this serious?
No, nothing serious. I'm just relaxing.
Yeah, it is.
No, it's not, I think my mind has always been clogged. Nimekuwa nikifikiria story ya job, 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 job now.
Clogged by what? This is not about job. Anything about job you have been sharing with me.
No, you know, there's something inakuanga, they call it kitu yenye ina happen lakini we mwenyewe hujui ina happen. Subconscious. My subconscious mind nimekuwa nikifatigue na sijajua. So I think for those times, yeah.
Though, kama kuna kitu inakusumbua, remember I'm here for you.
Ah, no. No, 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 sis, I'm fine. Huh?
Wewe unaniambia.
I'm fine.
Ukiniambia tu anything, we share, we discuss, we know the way forward.
I'm good. I'm just good.
Anything.
I'm just relaxing for these 2 days. You just go relax na mimi watch up kidogo.
Haina shida basi. Tuko pamoja.
Poa poa. Fiti.
Karibu.
Asante. Kwani what's up?
I don't even know how to explain this.
Why?
'Cause look at her. Ona venye anakaa.
Na before anything, mbona hamchukui simu?
Amanda.
Ever since jana, I've been trying to reach you out lakini hakuna mwenye anashika simu.
Okay. Hey, sis.
What's up? Ni nini mbaya?
Some please, this is just too much.
Wait.
Please just handle your woman.
Amanda. Amanda, I'm here.
No, I can't do this, by the way. I can't.
Hey, you can't do this to your sister.
I know it's my sister, but she's your girlfriend. Please take responsibility. You're here anyway.
Amanda, what happened?
Ama, what did you come to do?
What happened first?
It's a long story.
Wrong story for? Wrong story for what?
Okay, we were at a party and then one thing led to the other.
Si tumpeleke hosi? Ama?
Okay, yeah, let's do that.
Yeah. Amanda.
What are you doing in my office? After all you did to me, and you think I'm very happy.
Bro, I thought you enjoyed.
Enjoyed what?
Huh?
Get out of my office. And you're very lucky. Count yourself lucky because I don't have powers to fire you. I would have fired you today. Yes. Now get out of my office.
I do favor for you then. Is that what you pay for me?
What favor? What favor?
Manu, what kind of person are you?
Nakwambia toka kwa ofisi yangu na una bahati sana. Na nimerejelea tena, una bahati sana wewe. Sina nguvu za kukufuta kazi wewe. Toka nje. Tafadhali toka kabisa na uende na tusipatane na wewe. Make sure we don't meet any day soon. You have your office, Go to your office and work. I don't want to see you any soon. Just get out. Toka nje. Tafadhali toka nje.
Okay.
Unlock that door.
Amanda. Amanda.
Tina, tumekuja all the way kuleta Amanda hosi na uniambie what happened to her.
Please just stop asking me questions.
No, nataka kujua what happened.
Please. Amanda. Amanda. Mom.
What happened? What's going on? What's going on?
Mom, acha nikuitie daktari, please. Keti hapa.
Okay, habari yenu.
Yes, daktari.
You're good?
I'm fine. No, yes.
Any briefing of what happened?
Okay, I'm the mother to the two girls.
Okay.
And I wasn't at home for the last 3 days, so yes, like 3 days. And I just got a call that there's an emergency she's brought here. What happened? I don't know.
Okay.
I've just come.
So she was brought in unconscious. And based on my analysis, it was due to an overdose of different drugs.
What?
Yes.
Not Amanda. She never does drugs. She's a good girl. Not her. No. Who did this to my girl? What? Drugs like?
I'm unable to determine who did it. But all I would say is that she's in a very serious condition.
As I can see.
Yes. So I'm basically doing what I can do best for now. But
Drugs like in medical, heroin, bangi, all the substances are sold all over here or what?
no, it is different drugs, but medical. But it's an overdose.
And what's the progress?
She's not so badly off for now, I would say.
So she's stable.
She's stable, stable enough for you to go get a report from the police station because this is a very serious case. In addition to the overdose, she was sexually assaulted.
Wewe, are you responsible?
No, I have no idea. Tumemleta hosi tukiwa na Tina.
Hypocrite!
Tina, nimejaribu kuuliza Tina ni nini mbaya hajaniambia.
No! And where's Tina? Out!
No.
No. No, not on my girl. No, doctor, just show me his lies.
She will be fine. She will be fine. I've done what I can do best for now.
Yani misfortune just comes to the best. My good girl. She's never been careless with herself, doctor. Let me tell you. The best. Who did this? Who did this? Who did this?
Please calm down. Please calm down. And what I'll advise is kindly go to the police station, okay, and report this issue. And then once you get back from the police station, I'll continue with what I can do best to stabilize her.
Yes. Please.
Okay.
Okay? Okay.
Umeshindaje?
Nimeshinda vizuri sana.
Nimechoka sana. Hey, mbona uongei? Uonekani mwenye furaha? Kuna nini? Mbona huzuni uko nayo? Amechoka sana.
Dad. Alishikwa.
Na nani? Na nini? Kushikwaje?
Nakwambia alinajisiwa.
Unamaanisha raping? Ama kitu gani kingine?
Yes, that is it.
Hai, aje? Mtoto anabaya anaenda Ulaya kusoma. Hai? Hai? Hiyo kweli ni kawaida. Mbona hakunajisiwa huku mbeleni?
Sasa dad sijui.
Bas. Hapo ndio neno iko. Unastahili kuchunguza uone hii watu ni aina gani. Huyu mama, ayo mama mwenye mtoto ama familia hiyo wako na uhusiano gani? Wanapelekanaje hivi kinyumbani? Inastahili kuchunguza vizuri. Tuone kama hii watu wao ndio wanaletea hii familia nini? Hii either majangili wamewaleta wafanye hiyo sababu ya wivu. Unajua kuna watu wanaoneaga wenzao wivu. Ha? Ama hii kitu iangaliwe sana. Tutafute kama ai ama maombi. Sasa unaamka nini? Unajifanya uko na huzuni na hiyo na umeondoka nikiongea? Oho, ni ndeto.
Yo bro. Hey Manu. Ah. Nilikwambia ndo tuwatch game ukakataa. Umegongo leo ni aje? 3-0.
What are you talking about?
Are, game.
Unaongelea nini?
Game yetu.
Game ya nini?
Hmm?
Game ya nini?
Nafuta.
Futa inafanya nini?
Leo kuna moods ni aje?
I'm not happy with you. Yes, I'm not happy with you. Remember the story.
Wewe na hii si kitu ya kupea stress bro. Sio ni kitu iliisha.
Nini ni pay stress? Nini ni pay stress wewe? And you think it was just easy. Iishe na hiyo story iishe, si ndio?
Sasa hii ni
Mazee, you have to confess to me. Uniambie ukweli what happened.
sio ni kitu ile happen bro. Wewe naye unashinda ni kitu moja.
Please, lazima uniambie.
Ah.
Lazima uniambie. Mazee, nakwambia utaniambia leo. Kuja hapa. Mimi nakwambia utaniambia.
Ah, bro, nini mbaya?
Lazima uniambie.
Ah, nini mbaya?
Ni nini wewe?
Ah, kwa serious, nini mbaya? Ah, nini mbaya?
Niambie lazima. Tell me that you will confess what happened.
Ah, nini mbaya tena?
Na mimi nataka kujua venye ili happen wewe. Nataka kujua venye ili happen man.
Nini mbaya? Nini mbaya?
Nakwambia nataka kujua venye ili happen wewe.
Ah, sis.
Mazee, wachana Caesar hapa. Anakuja kufanya nini?
Sasa utulie basi.
Caesar anakuja kufanya nini hapa?
Sutulie.
Sawa, niambie. Na I'm giving you 5 minutes. Uniambie venye ili happen.
Ah. So unashikanisha aje? Leo una behave aje?
Niambie venye ili happen. Niambie venye ili happen. Mazee, na usifanye niamke tena hapa.
Niambie, I'm waiting. Kindly.
So bro, si ni venye mimi nina
Not even kindly. Just tell me. Kwa sababu nitakasirika saizi.
mimi nilikuwa tei, mimi nilikuwa vitu zangu. Nilikuwa vitu zangu.
I'm not asking about you. Nauliza kuhusu mimi na yeye. What happened?
Sio silikuwa birthday yako bro. Sasa nilikuwa najaribu kila kitu yote as address by the way, as in ni kumake kuwe happy.
No problem.
Then una behave hivyo.
Making me happy. Do you know that that girl was a virgin?
What?
Do you know I deflowered a girl? Do you know that? That was your intentions, ndio?
Wow.
And you're happy about that. That was the happiness that you're looking for your brother.
Na si bro, unafaa feel poa juu wewe ndio ulifungua.
Mazee, do you know that is a police case? Do you know that's a defilement case? Unajua hivyo? Now you'll be very happy that your brother now is going to fragile term. Pelekwe ndani.
Hiyo si kitu inaweza kupeleka mbele. Kwani wewe ndio mtu wa kwanza bro.
Mazee, hebu niambie venye kulienda wewe. Niambie venye kulienda from initial to the last point.
Bro, ili as in
I don't want to hear bro, bro, bro.
okay.
Niambie tu from A to Z what happened.
Si nilikupelekea udem, nilikupelekea udem kwa bed.
Ulipeleka.
Nikakupeleka kwa bed. As in mkafanya. Then
Nilifikaje kwa bed mimi mwenyewe?
si bro nilikupea tea na ni tea ile tea yenye upendi.
Dem mwenyewe alikuwa alifikaje hapo?
Ni mimi nilimpeleka, ni mimi nilimpeleka.
No, through what? Ulimpeleka aje ama mlikuwa mmeagree na yeye?
No, kuna venye mimi nilifanya. Na wewe pia bado nikakupeleka. Shida ni nini bro? Hiyo si kitu ya kukupa stress.
Hope it's not what I'm thinking.
What?
Huku drag dem mwenyewe.
Angekubali.
Tell me huku mdrag.
Udem hapa.
Mazee ulipatia udem hadi drugs wewe.
Ah. Sis!
Ulipatia udem hadi drugs.
Ah. Sis!
Manu, Manu, Tom, nini naendelea?
Ah! Sis!
Huyu mzee mimi namaliza bwana.
Wewe, ni nini?
Ni nini wewe?
Nini mbaya, Tom?
Eh.
Cheki hiki mbona mtu ana behave hivyo
Ni nini? Huyu
Ana
leo?
sisi niachilie huyu mzee.
behave aje?
Mtu ana behave aje leo?
Niachilie huyu mzee.
Please, Manu, sit down.
Mtu ana behave aje leo?
Tom, man, nini
Sis.
We.
mbaya? Oh.
Achana huo. Cheki hata amenitoa kichwa.
Nini mbaya surely? Mbona mnafanya ku
Uliza huyu mzee. Ask your brother.
Tom, this is your elder brother. What's happening?
Sis, yeah.
You don't have respect.
I know sis. As in, huyu mzee sijui leo
We.
Hebu kaeni chini.
ana behave.
Nini mbaya na nyinyi?
Don't know me. Don't know me.
Amenitoa usingizi.
Bro, I'm sorry.
Yeah. Mama ukoje?
Poa.
Yes. Nimekuja. How is you? Good. Very nice. God has been good all the way.
God is faithful.
Yeah, sure. So, nimetoka ku clear bill, so you don't have to worry.
The whole amount you have cleared.
Yeah. Yeah.
Oh, God bless you.
And amen.
God bless you. But my dear, all will be well. Just give yourself courage. Be strong for yourself.
Sure.
We can encourage you, but it will be for nothing if you are not strong for yourself. Okay? Billy, I hope you support us and
Yeah, sure. All will be well.
Asante.
I'm always by your side.
Asante.
Right?
Yeah.
Yeah.
okay. I think we're waiting for the doctor to come and clear everything. We need some
Okay, we're still waiting for the doctor.
Yeah, he has to come and he got some.
But I think akikuja, he's coming to discharge.
Or come if everything is cleared, if the bill is cleared, just to update us on how we can progress.
Yeah.
Yes, daktari.
Yes, habari yenu.
Oh, nimefurahi.
Mko wazima?
Hey, at least
You're happy she's good, eh?
Yeah, sure.
nimefanya kazi.
Okay.
Hey.
So, she's good, so far so good. I think she is good to be discharged, but she needs to visit us once or twice a week for the next 3 months for counseling purposes. She's not stable enough still, and in addition to that, she's pregnant.
Yes. Detox. Eh?
What?
Whoa, Jesus. Jesus. Why?
Doctor, are you sure?
Yes.
Billy, ni nini umekasirika hivyo?
No, I just can't.
Ngoja. No, wait.
Siwezi, siwezi.
Ni nini? Nini imehappen?
Amanda is pregnant. And I just can't.
What are you not handling?
Tina,
Talk to me.
Amanda is pregnant. And I just feel I cannot. I can't.
No, wait.
Siwezi. Yeah.
How is she even pregnant?
I have no idea.
What do you mean you have no idea?
You didn't tell me from the word go. Si tulimleta na wewe hospitali.
No, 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 no. No, she can't be pregnant.
Yeah.
There has to be a mistake, honestly.
She is. That is from doctor's report.
Billy, listen. My sister needs you. Please don't leave her.
As much as she need me, I just feel I can't. I just feel I can't.
Please don't do that.
I can't.
Please, please, please.
I can't.
Mom, I'm so sorry.
Mom, I'm sorry I can't handle this. I'm sorry.
You won't, you can't. Thank you.
Just forgive me. I can't.
You are just a weakling.
I can't.
Go.
I can't.
She's my daughter. Go.
I can't.
You don't like, I don't like weak men. Go.
Mom, I'm so sorry. I'm so sorry, Amanda. I'm sorry. You're going to be fine, okay? I promise. I'll take care of you.
Amanda, we are in this together. Okay, my dear?
Yes.
Just
You can imagine. Sasa huyo dem ako na ball. Na hii ball si yangu. Sasa I'm like, niko na headache hata sijui. I don't know what is happening. Yeah. So, we tutaongea baadaye. Yeah.
La, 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 la. Kijana.
Hey, Dad.
Habari ya leo?
Nzuri.
Yes.
Dad, I'm stressed up.
Kwa nini?
Yule msichana nilikuwa nakuambia ako na mimba.
Halafu?
Sasa Dad, nakuambia uniambie what to do, unaniuliza alafu.
Sababu mimba, kuwa na mimba sio kukufa ama si ugonjwa.
But Dad, si yangu, si yangu.
Aha. Yes, si unampenda. Si uliniambia unampenda? Kwanza ile mambo tuliachana nayo ile ya kuuliza hivyo ili ya namna gani. Kama ako na mimba sasa iko serious.
Yes, but ukumbuke mimba sio yangu.
Yes. Nakumbuka vile uliniambia ni kulipiwa alilipiwa, sivyo? Kwa hivyo sio kupenda kwake, si kujipeleka alijipeleka, na alifanyiwa hivyo kama mnapendana, si ni kweli? Kwa hivyo kudhihirisha unampenda ni kumchukua hata hiyo mimba yake, maana mtoto si kidoda. Ha?
Wait, Dad.
Yes, nimengoja.
Ngoja.
Uh-huh.
Nimchukue na hiyo ball yenye si yangu, na uliniambia unataka wajukuu wangu, mimi kijana wako.
Yes. Oh yeah. Hebu nikuulize.
How?
Hebu nikuulize. Na kama ungependana na mtoto na msichana ambaye tayari ako na mtoto na sio wako, usingemchukua?
But Dad, that is another story.
Hakuna story tofauti. Mtoto ni mtoto. Yaani wewe hata Biblia usomi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yusufu kama ule wa Biblia.
Dad.
Na msichana wake alipewa mimba na Roho Mtakatifu, na alipojaribu kumwacha Mungu akamwambia asimwache. Wewe ni nani?
Dad.
You are friend, you are girlfriend.
Dad. I just can't. Nimeshakwambia.
Okay, lakini mtoto ni mtoto na mtoto si kidoda. Haya, maamuzi ni yako.
Yes, actually, it's not that I don't appreciate, but hayuko vizuri daktari. I even don't know how to do because hata kulala hatulali. Kuna wakati wa kushtuka, kuna wakati wa kupiga nduru, hataki kukula, sijui haongei vizuri. I don't know what to happen.
But please, I know you did your best. I appreciate, but hai si kuzuri. Eh. Okay, it's okay. Eh. Okay, kesho naweza kumleta kesho. Okay, you are gone.
Nataka kutoka kidogo, mom.
Na dada yako ako aje?
Ako sawa.
Yani you don't care.
Kucare about what, mom? Si ako sawa, nimemwangalia tu saa hii. Eh.
Sasa nikae nikimwangalia, mimi ndiye nitaenda kutafuta, mimi ndiye kila kitu. We you don't care. Vile ulikuwa unapanga ilitimika. So you did it, it seems you did it deliberately. In fact, nilikuwa nafikiria ati na kutetea kwa moyo wangu ati mnapendana, naona you did it deliberately.
Mom, you honestly think naweza taka kitu ikihappen ya Amanda?
Yes. Please, why don't you have space for anybody else? Why don't you love anybody? Why are you so selfish? At this time, I thought I had your support.
Mom. Mom, sikia. Mom, pole.
Why are you killing me? Why are you killing me?
It wasn't intentional.
I believe you did it.
Mom, it wasn't intentional.
My Lord.
Pole. Mom, pole. It was not intentional. Acha nikaangalia Amanda. Sawa, mom.
I just don't know what to believe anymore now.
Mom, just let me go check on her. I'm so sorry.
Tom. Tom. Thomas.
Ah, Manu, ah.
Come here.
What's up, bro?
I want you to take me to that girl.
Girl?
Yes.
What do you mean?
Let's go. And it's an order. Please, let's go.
Ah, come on, bro. Tunaenda sahi?
Saa hizi nasema tuingie kwa gari tuende. Right away, let's go. Fungua gate, fungua gate. Open the gate. Just go.
Amanda, sweetheart, how are you? Nataka umeze dawa. Sijui hizi kwanza zimebaki, sijui imebaki moja. But then how are you? Unasikia kazi na dawa zinafanya kazi? Nani yako kwa gate?
Hi. Fine, thank you. Yes.
Sisi tumekuja kutembea.
Hello.
Sawa sawa.
Karibuni.
Asante.
Yes.
Sasa naitwa Emmanuel Thomas.
Emmanuel Thomas, yes.
So sisi ni wageni wa msichana wa hapa.
Okay. Ooh, Amanda! What happened? What happened? Hakuwa hivi. Hakuwa hivi. What's this? What's this here?
Amanda!